Boo, my R A E O U. Mm-mm. And you know what? When I'm too safi.
Karibu sana kwenye stori za Africa Now, naitwa Chance TZA na leo niko na jarida la The African Princess Nandy ambaye alizaliwa Novemba 9 mwaka 1992. Na of course jina la Nandy ni Faustina Charles Mfinanga. Na of course huyu alizaliwa Mawenzi, Moshi, Tanzania. Of course kwa sasa hivi tunavyozungumza Nandy ana takriban miaka 33 na unaweza kuona namna ambavyo kwa sasa hivi Nandy anafanya vizuri, lakini pia mashabiki wanampenda, ana mashabiki Afrika nzima na mashabiki pia duniani wanamfuatilia. Ni msanii ambaye amejitengeneza kwa staili yake peke yake. Lakini Nandy pia ni mwanandoa, msisahau hilo, na hilo liko kabisa na watu wanajua, mashabiki wanajua kwamba ameolewa na msanii ambaye ni Billnass, lakini pia anaitwa William Nicolaus Lyimo. Of course leo nimekuja na jarida lake kuhusiana na kile ambacho anakifanya kwenye biashara yake ya muziki, hususan kwenye mtandao wa YouTube, akiwa na jarida lake kule pana sana, ambako tunafahamu kwamba YouTube ni platform ambayo inatumika mara nyingi sana na wasanii wote duniani kwa ajili ya kuuza na kutangaza biashara zao za muziki. Na of course watu wengi wanafahamu kwamba wasanii wanatumia njia hii ya YouTube kwa sababu imekuwa ni rahisi pia kwa mashabiki wao kuwafikia na kupata kazi zao kwa urahisi. Digital platform ni nyingi ambazo zinatumika kusambaza na kuuza muziki, lakini kwa YouTube imekuwa ni popular sana, wasanii wanapenda sana. Jarida la Nandy the African Princess kwenye YouTube channel yake ana takriban subscribers 1,600,800. Unaweza kuona namna ambavyo ametembea na ana video 424 ambazo ziko uploaded kwenye YouTube channel yake, lakini nikasema siwezi kugusa hapo tu, inabidi nikupe kidogo kuhusiana na video ambazo za nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi kwenye YouTube channel yake. Nazungumzia popular videos kwenye YouTube channel za Nandy. Of course Nandy ana collab yake na Alikiba ambayo imetoka mwaka mmoja ambao umepita. Hii ni video ambayo imefanya vizuri, imetizamwa na watu wengi kwenye mtandao wake wa YouTube. Yaani kwenye YouTube channel ya Nandy ukiangalia collab ya Alikiba ya Daha ndiyo ambayo imetizamwa na takriban watu milioni 27 na ilitoka takriban mwaka mmoja ambao umepita. Lakini wimbo wa Nandy wa Nimekuzoea ulitoka miaka 4 iliyopita, huu una takriban views milioni 22 kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy. Lakini wimbo wa Nandy Kivuruge huu pia ulitoka miaka 7 iliyopita, miaka mingi sana, una takriban views milioni 21 kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy. Lakini ukija kwenye wimbo wa Ninogeshe wake Nandy ambao ulitoka pia miaka 7 iliyopita, una takriban views milioni 18 kwenye mtandao wa YouTube wa The African Princess. Lakini ukija kwa wimbo wa Nikumbushe, ilikuwa cover song ambayo alikuwa anaifanya kwenye show live, na of course hii ilitoka miaka 7 iliyopita, ana takriban views milioni 17. Na wimbo wa number 1 wa Nandy ambao alimshirikisha Joeboy kutokea Nigeria ulitoka miaka 4 iliyopita. Huu una takriban watazamaji milioni 16 kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy the African Princess. Lakini ukija kwenye nyimbo nyingine ambazo pia zimepata watazamaji wengi, kuna Totorimi ambao alimshirikisha Billnass na huu ulitoka mwaka mmoja ambao umepita, una takriban watazamaji milioni 13 kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy. Kuna Acha Lizame kolabo yake na Harmonize ilitoka miaka 5 iliyopita, takriban views milioni 12 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kuna hii kolabo na Sauti Sol ambayo inaitwa Kiza Kinene ilitoka miaka 6 iliyopita, ni ina watazamaji milioni 9,100,000 kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy. Lakini hii kolabo ya Nandy na Alikiba ni Bakishia ambayo ilitoka miaka 4 iliyopita, yenyewe ina watazamaji takriban milioni 7,500,000. Na kolabo ya Nandy featuring Jinako na Joh Makini, Rosary, Khaligraph Jones, hii ni Da Remix, yenyewe imetoka mwaka mmoja uliopita, ina takriban watazamaji milioni 7,400,000. Lakini kolabo nyimbo ya Nandy ya Wasikudanganye yenyewe imetoka miaka 8 iliyopita na ina takriban watazamaji milioni 7 kwenye mtandao wa YouTube wa Nandy. Na hizo ni video 12 ambazo nimekutajia hapa ambazo za Nandy Zenye jumla ya watazamaji wengi sana kwenye YouTube channel ya The African Princess Nandy ambayo ina takriban subscribers milioni 1.68 kwenye mtandao wa YouTube. Mimi naitwa Chance na hizo ni stories za Africa Now. Asante kwa muda wako. Niambie unapenda nini kutoka kwa The African Princess Nandy, lakini mimi nasubiri kuona Nandy pia atamalizaje mwaka kwa sababu wimbo wake wa mwisho Nandy kuutoa ulikuwa ni Sweet ambao amemshirikisha Juma Jux. Of course naona nao pia umepata watu wengi sana. Kuna watu wanasema hii AI video imekuwaje Nandy, mbona ni noma na unyama wake. All in all ni kali sana. Na watu wakasema Nandy, mbona umeamua kutoa sasa video mbili kwenye wimbo wa Sweet, ni kwamba ulikuwa ni mkali au ni nini? Subiri tuone kila ambacho kitafuata na Nandy yeye ataufunga mwaka kwa staili gani. 2025 kwake umekuwa ni mwaka fulani hivi wa bahati na neema kwake. Tusubiri tuone na ufungaje mwaka, lakini pia ataanzaje mwaka 2026. Mimi naitwa Chance na hii ni Africa Now.